Masala ya kipato, unajua kipato kikishuka sana pia ni sababu, na hili takriban la sio jambo la uongo, ni kweli, ndio tuvumiliane.
Kipato. Allahu
Lakini mwanamume kipato kuna level ikishuka
Mm.
hii inakuwa ni kwa leo. Kipato pia ni chanzo cha kuwa na utulivu au kushuka.
Mm.
Pia umri, yani wakati mwingine
Kipato, kipato na umri.
yani kipato ni nukta pekee yake jitegemea.
Kwenye kipato hapa shekhe, unaweza ukatuwekea sawa, kwa sababu wanaume sijui wakasema kuna mwanya ambao umetolewa kwa wanawake ili ule utulivu ushuke kabisa baada ya kuwa uchumi umeterereka, na kwenye umri pia tuwekee.
Asante, asante. Ama kwenye kipato jambo liko wazi sana, mpaka si Mtume amesema hivi la fulani faina usaluku sole na fulani kumbe ni maskini.
Mm. Naam, kweli.
Yani kwa sababu ndoa itakosa nini hivi? Unaona, ole na fulani.
Mm.
Kwa leo kipato kuna level kikishuka. Sema mbona mpaka mtu ambaye hawezi mpaka malam yastatifa alayhi bisawm.
Saum, naam.
Hakwamba wao hivyo hivyo. Man lam yastatifa alayhi bisawm fa innahu lahu wija.
Yani kama asubuhi inafika hatujui tunakula nini na kila kitu mara mwenye nyumba anataka kodi, mara umeme.
Kila kitu huna. Sina, hichi sina, huna chochote unachokiweza. Kabisa. Hapa ni lazima kimaumbile, yani itashindikana.
Allahu akbar. Tulivu lazima.
Kwa hiyo kipato kina kuna msemo unasema kwamba idha dakhala al-faqru min al-bab farrat al-hubb min an-nafidha.
Allahu akbar.
Yani maskini ukiingia na mlangoni penzi la toka na dirishani. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo. Wale mwanamume kuna level fulani angalau basi ajivute vute ndio atapata utulivu kwenye ndoa.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.